Taarifa kwa umma kuhusu upotoshwaji wa taarifa zilizoandikwa na gazeti la MwanaHALISI kuhusiana na uchaguzi wa ubunge jimbo la Kijitoupele. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la MwanaHALISI toleo namba 322 la tarehe 18 mwezi Januari mwaka 2016 kuna taarifa yenye kichwa cha habari NEC yaibua mapya. Kichwa cha habari hicho kimeshereheshwa na vibwagizo viwili. Kibwagizo cha kwanza kimeandikwa Jaji Lubuva atangaza jimbo jipya, na kibwagizo kingine kikisomeka ni miezi mitatu baada ya uchaguzi. Kwa ujumla, maelezo yote yaliyopo katika taarifa hiyo yanaeleza kwamba tume imeanzisha jimbo jipya la Kijitoupele. Kwa mujibu wa taarifa gazeti husika, jimbo hilo ni jimbo la Kijitoupele lilopo mjini Magharibi Zanzibar. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapenda kuutaarifu umma wa Watanzania wote kwa ujumla kuwa taarifa iliyotolewa na gazeti la MwanaHALISI sio za kweli, ni za uongo, uzushi, uzandiki na uchochezi. Ufafanuzi. Tume inapenda kutoa ufafanuzi ufuatao kufuatia taarifa hiyo. 1. Tarehe 13 Julai mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari ikiorodhesha majina ya majimbo yatakayofanya uchaguzi mkuu tarehe 25 Oktoba mwaka 2015 na jimbo la Kijitoupele lipo katika orodha hiyo. Taarifa hii ipo katika tovuti ya tume ya www.nec.go.tz. Katika taarifa hiyo tume ilieleza wazi kuwa majimbo ya Zanzibar yataendelea kuwa 50, ingawaje Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeongeza majimbo 4 na kuwa 54. Tulieleza sababu za kubakia na majimbo 50 ni kutokana na matakwa ya ibara ya 98 ibara ndogo ya kwanza b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ambayo hii inasema ili kuongeza idadi ya wabunge kutoka Zanzibar kunahitaji theluthi mbili ya wabunge kutoka Jamhuri ya Muungano kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wabunge kutoka Zanzibar kuunga mkono mabadiliko hayo. Tueleza kuwa kipindi hicho tume isingeweza kuandaa na kuwasilisha mswada wa serikali na hatimaye kuwasilisha bungeni kwa kuwa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa linamalizia muda wake. Katika taarifa hiyo ilifafanuliwa kuwa ili kubaki na majimbo 50 kwa kushirikiana na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, majimbo 4 yaliunganishwa kwa ajili ya uchaguzi wa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaotoka Zanzibar. Majimbo yaliyounganishwa ni jimbo la Bububu lililounganishwa na jimbo la Mtoni likaitwa jimbo la Bububu, jimbo la Mwera lililounganishwa na jimbo la Mtopepo likaitwa jimbo la Mwera, jimbo la Kiembe Samaki liliunganishwa na jimbo la Chukwani likaitwa jimbo la Kiembe Samaki, jimbo la Pangawe liliunganishwa na jimbo la Kijitoupele likaitwa jimbo la Kijitoupele, na jimbo la mantiki, na kwa mantiki hiyo jimbo la Kijitoupele ni moja kati ya majimbo 50 ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilisimamia na kuratibu uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi wa wabunge wanatoka Zanzibar kuingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa taarifa kwa umma kuwa ilishapokea matokeo ya kura za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka majimbo yote ya Zanzibar. Naomba nirudie. Tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2015, tume ilitoa taarifa kwa umma kuwa ilishapokea matokeo ya kura zote za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka katika majimbo yote ya Zanzibar, sio kura za ubunge. Naomba sio kura za ubunge kama ambavyo gazeti linaripoti. Aidha, Disemba tarehe 19 mwaka 2015, tume ilitoa taarifa ya orodha ya majimbo ambayo hayakufanya uchaguzi wa bunge tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2015 kutokana na hitilafu mbalimbali na vifo vya wagombea. Majimbo hayo ni 8, jimbo la Kijitoupele Zanzibar likiwa miongoni. Ni vyema wananchi wakafahamu kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi haikuanzisha baada ya uchaguzi mkuu na haijaanzisha jimbo lolote baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2015. Aidha, sio kweli kwamba majimbo yote 50 ya Zanzibar yamefanya uchaguzi wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari wabunge waliochaguliwa ni 49 kutoka Zanzibar na bado mbunge mmoja wa jimbo la Kijitoupele ambao jimbo lililoahirisha uchaguzi kutokana na hitilafu za karatasi za kupiga kura. Hii inaonyesha ni kiasi gani mhariri wa gazeti la MwanaHALISI aliyodhamiria kupotosha umma, kwani katika makala au taarifa hiyo ambayo anadai hakuna jimbo la Kijitoupele, anaeleza kuwa tarehe 25 Oktoba wapiga kura wa jimbo la Kijitoupele walikosa fursa ya kumchagua mbunge. Hii anajua kabisa kwamba Kijitoupele lilikuwa ni jimbo na halikupiga kura, ndio maana anasema tarehe 25 Watu wa jimbo la Kijitoupele hawakupata fursa ya kumchagua mbunge kwa sababu tuliahirisha uchaguzi wa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo hilo. Amemtaja mhariri wa gazeti la MwanaHALISI kuwa ni wapiga kura katika jimbo la Kijitoupele ambalo anadai eti Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeliibua miezi mitatu baada ya uchaguzi. Huu ni uongo na upotoshwaji wa makusudi kabisa. Tume inapenda wananchi waelewe kuwa hata kabla Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar haijatangaza kufuta matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilishatoa tangazo la kuahirisha uchaguzi katika majimbo 8 likiwemo jimbo la Kijitoupele kwa sababu za vifo vya wagombea na hitilafu mbalimbali. Jimbo la Kijitoupele ni miongoni mwa majimbo 8 ambayo yaliahirisha kufanyika uchaguzi wa bunge tarehe 25 Oktoba, ambapo majimbo 6 ambayo ni Lushoto, Ulanga Mashariki, Masasi Mjini, Ludewa, Handeni, Arusha Mjini yaliahirishwa kutokana na vifo vya wagombea, na majimbo mawili ya Kijitoupele Zanzibar na jimbo la Lulindi Masasi yaliahirisha uchaguzi kutokana na hitilafu mbalimbali. Kuhusu uteuzi wa wabunge wa viti maalum, tume inazingatia matakwa ya ibara ya 78 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 inayoeleza kuwa ili kila chama kilichoshiriki uchaguzi na kikipata angalau 5% ya kura zote halali za wabunge, kinastahili kupata viti maalum vya ubunge. Hivyo viti maalum vilivyobakia haviwezi kugawanywa, ambavyo ni viti vitatu, hadi jimbo la Kijitoupele litakapokuwa limefanya uchaguzi. Jimbo la Kijitoupele litafanya uchaguzi hapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi itapotangaza tarehe ya kufanya uchaguzi. Mhariri wa gazeti MwanaHALISI alipaswa kufanya uchunguzi na uchambuzi wa kina kuhusu habari aliyochapisha, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na viongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambao tungempa ufafanuzi wa jimbo la uchaguzi na namna wabunge wa viti maalum wamepatikana, na sio kutoa taarifa za uchochezi, uongo, upotoshwaji kama alivyofanya. Mhariri wa gazeti la MwanaHALISI atambue kuwa uandishi wa habari ni zaidi ya kushika kalamu na kuandika juu ya karatasi. Ni zaidi ya kuchapisha habari kwenye gazeti zisizokuwa za sahihi. Uandishi wa habari unahusisha uwezo wa kutafuta habari sahihi, uwezo wa kupata taarifa za pande zote mbili ili kupata mizania ya habari unayotaka kuiandika, uwezo wa kufanya utafiti na pia uwezo wa kujiridhisha pasipo shaka kutoa habari ambayo itakuwa ni sahihi. Kwa kuwa mhariri wa gazeti la MwanaHALISI alikusudia kupotosha umma kwa sababu anazifahamu yeye mwenyewe kwa kutoa taarifa zisizo sahihi za uongo na za uchochezi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inamtaka mhariri wa gazeti la MwanaHALISI kuiomba radhi Tume ya Taifa ya Uchaguzi ukurasa wa mbele wa toleo lijalo kama alivyofanya katika gazeti lake la tarehe 18 mwezi huu. Kama wasipofanya hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itachukulia hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuipelekea mamlaka inayohusika na usajili wa magazeti. Mimi ni Kailima Ramadhani, mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Asanteni sana kumsikiliza.